Basi hao washikaji wawili wenyewe ni matajiri, mmoja anaitwa William na mmoja anaitwa Lorenzo. Basi hao matajiri wawili wenyewe wanamgombania kinoma huyu mtoto wa kike, na huyu dada jina lake anaitwa Hawa. Basi hao matajiri wawili wanamgombania kinoma huyu bibie Hawa. Basi hao matajiri wawili unaambiwa kuna kitu ambacho wanakipata kutokea kwa huyu bibie Hawa. Huyu dada Hawa basi anawapa vitu wa matajiri hadi sio poa, na hawa matajiri wanamgombania kinoma bibie Hawa. Basi huyu dada Hawa, hawa matajiri wenyewe wanamng'ang'ania kinoma. Matajiri wote wawili wanamtaka kinoma huyu dada Hawa, unaambiwa. Na full mchezo mzima huu hapa, utazame. My nickname mimi naitwa Roboti na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki na dondosha comment yako, changia hii topic ya leo. Dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie eti umehitimu darasa la saba mwaka gani? Umemaliza darasa la saba mwaka gani? Dondosha comment yako hapo chini niambie eti umemaliza darasa la saba mwaka gani, na comment yako itasikika na itaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza kwanza, zinaingia moja kati ya gari za kifahari kinoma, unaambiwa. Basi hawa matajiri wawili wenyewe wanavimba tu. Basi hawa matajiri wawili wanakuja kushuka kwenye magari. Basi huyu tajiri wa kwanza jina lake anaitwa Lorenzo. Huyu mshikaji basi unaambiwa mshikaji ana pesa mpaka anatamani kujiteka. Basi Lorenzo yakawa na mchana kinoma huyu tajiri mwenzake jina lake anaitwa William. Basi huyu baba unaambiwa ana pesa ni hatari. Basi lakini hawa matajiri wawili wenyewe hawaelewani kabisa mzee. Basi Lorenzo yakawa na mchana kinoma huyu tajiri William. Lorenzo anamwambia huyu tajiri William, unajua William, we ni kama Yuda Iskariote. Basi Lorenzo yakawa na mchana kinoma huyu tajiri William. Kumbe hawa wawili wamekuja kwenye moja kati ya kampuni. Hawa wote wawili wanahitaji wabebe dili kwenye hii kampuni, na hii kampuni basi inahitaji kumkabidhi dili mtu mmoja tu, na atakayefanya vizuri ndio atabeba hii dili. Basi Lorenzo pamoja na William unaambiwa kila mmoja anahitaji hii dili. Basi tayari hii kampuni imeshatambulisha huu mradi. Basi na atakayefanya vizuri kwenye huu mradi wa ujenzi ndiye ambaye atapewa dili na hii kampuni. Basi huku upande wa pili pana huyu dada mmoja anaitwa Hawa. Basi huyu dada anachora ramani za nyumba. Huyu dada anachora ramani za nyumba mpaka utamtaka, unaambiwa. Basi kuna huyu dada mmoja yeye akawa anakuja kwa Hawa. Basi huyu dada baada ya kuja kwa Hawa anakuja kumwambia naomba hiyo project niende nikaikabidhi kwa bosi. Basi kweli Hawa akawa anampa project huyu dada, na huyu dada ambaye kapewa mchoro basi jina lake anaitwa Ami. Ami anafanya kazi kwenye kampuni ya Lorenzo, na basi bosi kwenye hiki kitengo cha uchoraji ni huyu mshikaji Lorenzo. Basi Lorenzo yeye akawa anagombana kinoma na hawa washikaji, manake wameleta project yasieleweke. Na ndio mara ghafla akaja huyu dada. Huyu dada yeye amepewa ule mchoro na Hawa. Basi huyu dada anakuja kumwambia bosi Lorenzo, unajua huu mchoro nimeuchora mwenyewe, hii project nimeichora mwenyewe. Basi Lorenzo akawa anamkubali kinoma huyu dada kwamba huyu dada na mwajiri. Huyu dada basi ndiye ambaye atasababisha mimi nitapata dili kwenye ile kampuni. Kumbe huyu dada naye pia mchoro kacholewa. Huyu dada basi unaambiwa yani yeye hamna kitu, huu mchoro kauchora ule bibi Hawa. Na huyu dada ambaye kaja kuleta mchoro kwa bosi, huyu dada jina lake anaitwa Ami. Ami yeye ni kama winga hivi, yani Ami ni kama anamdalalia rafiki yake Hawa. Basi amekamata kazi ya rafiki yake, yeye ndio anakuja kumkabidhi bosi kwamba huyu dada Ami yeye ndio kaichora. Basi kweli baadaye bibi Hawa anakuja kurejea hapa nyumbani na anaishi na rafiki yake anaitwa Rosi. Basi bibi Hawa akawa anamsimulia Rosi kwamba unajua Rosi, sasa hivi nimepata kazi kwenye kampuni ya kina Lorenzo. Lakini huyu dada Rosi ambaye anakaa na Hawa na yeye pia anajihusisha na ya maswala, basi akawa anamwambia kwa nini usije kufanya kazi kwa William kule tukawa tunashirikiana pamoja. Lakini huyu dada Hawa anasema yeye tayari ameshapata kazi kwa Lorenzo, kwa hiyo lazima akafanye kazi huko. Huko ndiko ambako dada Hawa ameshapata kazi na ameunganishwa na rafiki yake Ami. Kumbe rafiki yake Ami anamdalalia huyu dada Hawa na Hawa ajui, na tayari Hawa basi ameshaambiwa kuanzia kesho aende kule kazini kwa Lorenzo, na tayari kabisa bibi Hawa aanze kufanya kazi na ule dada Ami. Na basi huku upande wa pili ni nyumbani kwa yule bosi Lorenzo. Basi Lorenzo yeye anakaa hapa ndani na dada yake, na huyu dada basi jina lake anaitwa Lina. Basi huyu tajiri Lorenzo Akawa anamsimulia dada yake kwamba unajua kwenye kampuni yangu ya michoro hii leo nimempata moja kati ya dada mmoja noma. Yaani huyu dada ambaye kaja kuleta project leo ofisini, basi mi naamini huyu dada kwa 100% basi atasababisha mi nitapata dili nyingi za ujenzi na serikali itaniamini kinoma. Yaani kwa uwezo wa huyu dada mi naamini kabisa mpaka nitamshinda adui yangu yule tajiri William. Basi Lorenzo akaja kugundua kumbe dada yake Lina, huyu dada amelewa kinoma. Basi Lorenzo akawa anapiga makelele kinoma, manake mara kibao kashamkanya dada achane na tabia ya ulevi. Lakini dada yake na Lorenzo, huyu dada Lina, huyu dada yeye ni mlevi kinoma. Na basi kaka Lorenzo, kaka yeye akawa anakasirika kinoma, manake kaka huwa anamkanya dada mara nyingi achane na tabia ya ulevi. Basi upande wa pili kwa bibi Hawa, baada ya kumpa ile michoro bibi Ami, basi bibi Hawa akawa anapigiwa simu na bibi Ami kwamba bibi Hawa basi tayari awai ofisini, basi ile tayari kabisa kwenda kufanya kazi na Ami. Basi kweli bibi Hawa ile akawa anajiandaa hapa mjengoni, ile anatoka asubuhi akiwa ana fasta kinoma. Basi bibi Hawa akawa anamwaga huyu rafiki yake Rosi ambaye wanakaa pamoja. Basi bibi Rosi yeye akawa anakuja anabebwa na William anapelekwa kazini, kwa sababu huyu dada Rosi yeye anafanya kazi kwa William. Basi kweli bibi Hawa ile fasta fasta basi akawa anajiandaa ile anatoka hapa mjengoni. Basi kweli bibi Hawa yeye akawa anakuja kuwahi kwa huyu dada. Huyu dada ndio alimpa kazi Hawa. Kumbe huyu dada Ami naye pia, huyu dada Ami ana bosi ambaye ni Lorenzo. Na kwa bahati mbaya bibi Hawa basi alipokuwa anatoka kule nyumbani amechanganya laptop. Bibi amebeba laptop ya rafiki yake, na basi hii laptop ya rafiki yake haina project ambazo bibi Hawa kaandaa. Basi bibi Hawa akawa anampigia simu rafiki yake kwamba unajua umebeba laptop yangu, na huyu rafiki yake na Hawa ndio anafanya kazi kwa William ambaye ni adui yake na Lorenzo. Matajiri wawili, Lorenzo pamoja na William, hawa wawili ni maadui. Na huko kwa William basi anakuja kushangaa laptop ambayo huyu dada anakuja kuonesha ina project ambazo William hazitaki. Hizi project zilikuwa ni za Lorenzo. Basi William anakuja kugundua kumbe huyu dada Rose mimi nafanya naye kazi, na huyu dada Rose ana rafiki yake mmoja anaitwa Hawa, na huyu Hawa yeye ana ukaribu na Lorenzo, wakati Lorenzo mimi ni adui yangu. Basi William anakuwa mkali kinoma, anasema yani mimi nina uadui na Lorenzo, na mtu yeyote yule ambaye ana ukaribu na Lorenzo ni adui yangu pia. Basi mwambie huyo dada alete hiyo laptop yako na yeye ajabebe laptop yake. Lakini hii project ambayo dada Hawa alikuwa kafanya, basi project Hawa akafanya vizuri kinoma, lakini hii project ni ya Lorenzo. Basi huyu tajiri William akaona na akaona wivu kinoma, mbona huyu dada Hawa ambaye anafanya kazi kwa Lorenzo ni mnoma kiasi hiki? Basi huyu dada Hawa kama nikimwacha kaendelea kuwa na Lorenzo, basi Lorenzo atanishinda. Basi na huku upande wa pili kwa bibi Hawa, bibi akawa anajiandaa ili kwenda kwa rafiki yake abebe laptop, manake wamebadilishana. Basi bibi Hawa anatoka hapa kwenye kampuni ya Lorenzo, anatembea barabarani akiwa akachanganyikiwa kinoma. Bibi Hawa anatembea katikati ya barabara na huku nyuma ndio kuna gari ya huyu tajiri Lorenzo inakuja. Basi Lorenzo akashangaa, huyu dada nani, mbona anatembea katikati ya barabara? Basi huyu dada akaa anamuomba msamaha Lorenzo. Basi Lorenzo akaa anamuuliza huyu dada ni nani, na huyu dada Hawa ndio akaa anajitambulisha kwamba mimi ni mfanyakazi wako mpya kwenye kampuni, lakini hii leo nimechanganya laptop na rafiki yangu, basi naenda kufuata laptop halafu mapema niwahi kazini. Basi Lorenzo akamwambia huyu dada fanya haraka na uwai. Basi kweli huyu bibi Hawa anakuja kuwasili huko upande wa pili kwa huyu mshikaji William, na William basi ameshagundua kwamba uwezo wa huyu dada Hawa ni uwezo wa hali ya juu kinoma. William anamtaka kinoma huyu dada Hawa kwa sababu William ana uadui na Lorenzo. Anajua kabisa huyu dada Hawa akiendelea kufanya kazi na Lorenzo, basi William unaambiwa atashindwa kumshinda Lorenzo. Basi William baada ya huyu dada Hawa kuja, lakini kumbuka huyu dada Hawa yeye amekuja hapa kwenye kampuni kubeba laptop, manake kaichanganya na yule rafiki yake. Basi William kashaona tayari kazi ya huyu dada Hawa. Basi mshikaji William akamuuliza kwanza Hawa analipwa shingapi na Lorenzo. Basi bibi Hawa yeye akawa anajibu kwamba analipwa takriban naira 50,000 tu, sio kiasi kikubwa cha pesa, lakini hiki kiasi kinaweza kumkimu huyu dada Hawa. Basi William yeye akawa anamapproach huyu dada kwamba we dada, acha kufanya kazi na Lorenzo, mimi nitakupa pesa nyingi kinoma. Yani we dada Hawa, nataka ufanye kazi na mimi, na kama utakubali kufanya kazi na mimi, basi nitakuwa nakupa naira 500,000 kila mwezi, halafu nakupangia gorofa na nitakupa na gari. Basi huyu dada Hawa akadata kinoma na akamuelewa huyu mshikaji William. Basi huyu dada Hawa ile akawa anashangaa tu na akasema kwa sasa hivi ngoja kwanza nikarejesha laptop ofisini. Basi kweli bibi Hawa akawa anakuja hapa ofisini kwa Lorenzo, na basi akawa anamwambia huyu rafiki yake ambaye kamwajiri na pia akamdalalia kwamba unajua kule William kanipa bonge moja la dili. William amesema kwanza atanipangia gorofa, alafu kwa mwezi atanilipa naira 500,000 na isitoshe atanunulia gari ya kutembelea. Kwa hiyo mimi we dada ambaye umenipa kazi kwenye hii kampuni ya Lorenzo, mimi siwezi kufanya tena kazi kwenye hii kampuni. Basi huyu dada Hawa anagoma kabisa kufanya kazi Kwenye kampuni ya Lorenzo. Na baadaye bibi Hawa anakuja kurejea nyumbani kwa rafiki yake. Basi bibi Hawa akaa anamweleza huyu rafiki yake kwamba unajua siwezi kufanya kazi kwenye kampuni ya Lorenzo. Sasa hivi naenda kufanya kazi kwenye kampuni ya William, manake kanipa bonge moja la ofa. We unajua mi sio boya, yani mi nikatae hela. Basi kweli bibi Hawa anakubali kufanya kazi kwenye kampuni ya William, wakati William ni adui yake mkubwa kinoma na Lorenzo. Basi huku upande wa pili anajuaga dada ambaye kamletea mchoro siku zile, ndio huyu hapa ambaye kachola mchoro. Kumbe huyu dada naye pia alicholewa na Hawa, na Hawa amegoma kabisa kuajiriwa kwenye hii kampuni ya Lorenzo. Yani huyu dada ni kama alikuwa anamfanyia uwinga mwenzake, kumbe hii kazi hajafanya yeye. Basi da, unaambiwa Lorenzo alikasirika kinoma, manake yeye alijua mchoro kachola huyu dada Ami. Kumbe huyu dada Ami yeye mwenyewe kachorewa na rafiki yake Hawa, na Hawa amegoma kuajiriwa kwenye hii kampuni ya Lorenzo. Ina maana hii kampuni sasa hivi itaenda kushindwa kwa sababu tayari dada ambaye alikuwa ni mnoma kwenye hii kampuni ameshaenda kwa William. Da, basi mshikaji Lorenzo alipata hasira kinoma, unaambiwa. Oya, Lorenzo alikasirika hadi sio poa. Yaani we dada umeniingiza chaka. Basi huyu dada ndio tayari ameshatimuliwa kazi kwa Lorenzo. Basi huyu dada anakuja kumwomba msamaha Hawa kwamba unajua Hawa, mimi nilikuwa nakudalalia, Lorenzo alikuwa anakuhitaji kweli kwenye kampuni yake, na we tayari umeshapewa dili kubwa na William. Basi Lorenzo anakuhitaji kinoma kwenye kampuni, lakini huyu dada Hawa anagoma, manake kapewa bonge moja la ofa na William. Basi huyu dada Ami anakuja kurejea kwa Lorenzo kwamba unajua Lorenzo, bibi Hawa amegoma kurejea kwenye kampuni yetu, yeye anaendelea kufanya kazi kwa William. Basi William akawa anamwambia huyu bibie, yani Ami, kuanzia sasa hivi sitaki kukuona hapa, unaambiwa wewe kuanzia sasa hivi kazi hauna. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, na huyu dada Hawa sasa hivi anaendelea kupiga kazi kwa huyu mshikaji William. Huyu dada Hawa anapiga kazi huyu dada mpaka sio poa, na ndio maana yule bosi Lorenzo alikuwa anamtaka pia. Huyu dada Hawa ananipigia kazi huyu dada mpaka utamtaka. Basi leo bibi Hawa yuko hapa mjengoni na huyu tajiri William. Mara ghafla wanashangaa mlango unagongwa na huyu mshikaji Lorenzo amekuja hapa ndani. Basi mshikaji Lorenzo amekuja hapa ndani anasema anamtaka huyu dada Hawa, manake Lorenzo anahitaji kwenda kumwajili Hawa. Basi mshikaji Lorenzo licha ya kwamba ana uadui mkubwa kinoma na ujamaa William, lakini Lorenzo anasema anamhitaji huyu dada Hawa, na Lorenzo basi anasema yupo tayari kumlipa mshahara wowote ule bibi Hawa, lakini bibi Hawa akawa anagoma kwamba sasa hivi bibi anafanya kazi na William. Da, basi mshikaji Lorenzo akawa anaondoka. Basi na mshikaji William akawa anambembeleza kinoma bibi Hawa kwamba unajua bibi Hawa, usiondoke hapa, uko sehemu salama. Basi baadaye Lorenzo anakuja kurejea nyumbani, yuko na huyu dada yake Lina. Basi Lorenzo akawa anajilaumu kinoma kwamba nilipata bonge moja la mfanyakazi ambaye angefanya kampuni yangu kuwa bora, lakini huyu mfanyakazi sasa hivi ameenda kwa adui yangu William. Basi da, Lorenzo akawa analalamika kinoma akiwa na huyu mdogo wake Lina hapa nyumbani. Na huko upande wa pili kwa bibi Hawa, basi akiwa na huyu rafiki yake Rose hapa mjengoni, basi ile wanaendelea kufanya project, manake huyu dada Hawa ananipigia kazi huyu dada mpaka utamtaka. Huyu dada Hawa yeye ni mtu wa kazi, na ukimpa kazi lazima afanye kazi, yani hawezi kuacha kazi kwa sababu huyu dada Hawa yeye ni mtu wa kazi. Na basi baadaye William akawa anakuja kwa huyu dada Hawa, na William anampongeza kinoma huyu dada Hawa, na basi dada Hawa anakuja kujikuta anaongezewa pesa tu na huyu mshikaji William, na hii yote William anataka kumshinda Lorenzo. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele. Basi siku ambayo inafuata huyu dada Hawa akashangaa anagongewa mlango, na baada ya kugongewa mlango, basi bibi Hawa anakuja kuletewa zawadi za kutosha, na kumbe ambaye kaleta hizi zawadi ni huyu mshikaji Lorenzo, kwa sababu Lorenzo anamtaka kinoma huyu dada Hawa aende kufanya kazi kwenye kampuni ya Lorenzo, na lakini Hawa ndio tayari anafanya kazi na William, lakini Lorenzo anamtaka kinoma huyu dada Hawa awe anafanya naye kazi. Basi mshikaji Lorenzo akawa anambembeleza kinoma bibie, anamwambia atamgea chochote kile ambacho huyu dada Hawa anataka, ili mradi huyu dada aje kufanya kazi na Lorenzo. Basi jamaa akawa anampiga saundi kinoma bibi Hawa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata bibi Hawa anashangaa tu kaletewa dereva wa kumwendesha hapa mjengoni. Hii yote Lorenzo kamfanyia kwa sababu Lorenzo yeye anamhitaji kinoma huyu bibi Hawa. Na basi bibi Hawa akiwa ndani, mara ghafla anakuja kuletewa misawadi kama yote, manake mshikaji Lorenzo anamtaka kinoma huyu bibi Hawa awe anafanya kazi kwenye kampuni yake ili amshinda William. Na huku William naye anaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na huyu dada Hawa, kwa sababu William Anamtaka kinoma huyu bibi Hawa. Basi wakaendelea kutengeneza ukaribu na mshikaji Lorenzo anaendelea kutengeneza ukaribu na huyu dada Hawa. Basi sometime hapo kwenye gari yote hii yote, mshikaji Lorenzo anajaribu kumpanga huyu dada Hawa kama Hawa anaweza kuja kufanya kazi kwenye kampuni ya Lorenzo. Lakini huku William naye pia anazidi kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na huyu dada Hawa ili Hawa asije akaondoka kwenye kampuni yake. Basi baadaye Lorenzo anakuja kurejea hapa ndani, na hapa ndani anaishi na huyu dada yake Lina. Basi dada Lina anashindwa kabisa kumuelewa kaka sasa hivi. Basi kati ya kaka pamoja na dada hapa mjengoni, hawa wawili hawaelewani kabisa. Manake kaka waga anagombana kinoma na dada kwa sababu huyu dada Lina ni mlevi. Kwa hiyo kaka pamoja na dada hapa mjengoni hawana maelewano kabisa. Basi huku upande wa pili ni kwenye kampuni ya William ambako bibi Hawa anafanya kazi hapa. Basi tajiri William akawa anamwita huyu dada Rosie kwamba unajua bibi Rosie kamwambia rafiki yako Hawa, hii leo nataka kumtoa out, nataka nimpeleke akapate chakula cha jioni pamoja na mimi, alafu tutafurahia kinoma yani. Basi kweli mida ya baadaye huyu tajiri William akawa anaondoka na huyu dada Hawa ili tayari kabisa kumpeleka wakapate chakula cha jioni. Basi lakini mara ghafla anakuja huyu mshikaji Lorenzo. Lorenzo anakuja kuzuia, hataki kabisa William aondoke na huyu dada Hawa. Basi Lorenzo pamoja na huyu tajiri William wakawa wanamgombania kinoma huyu dada Hawa. Hao wawili basi kila mmoja anamtaka huyu dada Hawa kati ya Lorenzo pamoja na William. Lakini baadaye Lorenzo akashinda. Basi Lorenzo yeye akawa anaondoka zake, anaingia kwenye gari na huyu tajiri William basi kafanikisha kuondoka na huyu dada Hawa. Basi unaambiwa mshikaji Lorenzo kapata hasira kinoma, na Lorenzo basi akawa anarejea nyumbani hapa kwa dada Lina. Basi Lorenzo sasa hivi ana hasira kinoma akiwa hapa mjengoni kwa sababu mshikaji Lorenzo tayari kashamkosa yule dada Hawa. Basi dada Lina anashindwa kabisa kumuelewa kaka, mbona kaka ana hasira kiasi hiki, kuna nini kinaendelea? Basi huku upande wa pili kwa huyu tajiri William, huyu tajiri William basi amemtoa out huyu dada Hawa, na hawa wawili basi wanafurahia tu wakiwa wanapata chakula cha jioni pande hizi. Na basi huyu tajiri William anakuja kumpiga saundi huyu dada, anakuja kumwambia anampenda, lakini kumbe huyu tajiri William alishakuwaga kwenye mahusiano na dada yake na Lorenzo, yule dada Lina. Kumbe Lina pamoja na huyu tajiri William walishakuwaga kwenye mahusiano, lakini sasa hivi William basi anampanga kinoma, anampiga saundi kinoma huyu dada Hawa. Na basi William akawa anamweleza ukweli huyu dada Hawa kwamba mimi na Lorenzo miaka miwili iliyopita tulikuwa karibu kinoma, yani mimi pamoja na Lorenzo tulikuwa karibu, tulikuwa marafiki kinoma. Ilikuwa hivi basi, mimi kwa sababu tulikuwa karibu na Lorenzo tukawa zaidi ya marafiki, mimi nikatengeneza mahusiano na dada yake na Lorenzo, na huyu dada jina lake alikuwa anaitwa Lina. Basi si wawili tulikuwa tunapendana kinoma, lakini shida huyu dada Lina alikuwa ni dada mmoja mlevi kinoma. Basi dada yake na Lorenzo huyu dada Lina, kilichokuwa kinanitesa huyu dada alikuwaga ni mlevi hadi sio poa. Basi siku moja mi pamoja na Lina tukawa tunatoka. Basi majira ya usiku huyu dada Lina alikuwa anaendesha gari akiwa amelewa kinoma, na mara ghafla siku moja huyu dada Lina akaja kumgonga mtu. Basi baada ya kumgonga mtu huyu dada Lina alikuwa amelewa. Basi na baadaye Lina akakimbia, na mimi nikaona hapana, nikamkamata Lina nikampeleka polisi. Basi baada ya kumpeleka polisi, kaka yake na Lina Lorenzo, unaambiwa Lorenzo alikasirika kinoma. Basi Lina akamwambia kaka yake Lorenzo aje kulipa kisasi kwangu, wakati mimi tulikuwa marafiki na Lorenzo. Basi kweli Lorenzo akaja kunipiga, tuligombana kinoma. Basi baada ya mimi kugombana na Lorenzo, ndio kuanzia hapo tukawa maadui. Mimi tuligombana na Lorenzo kwa sababu mimi nilikuwa namwambia ukweli Lorenzo amshauri dadake Lina aache pombe. Lina alimgonga mtu kwa sababu ya pombe, na Lina alikuwa hataki kabisa kuacha pombe, na alikuwa anafanya mambo ya ajabu eti kwa sababu ya pombe tu pamoja na ulevi. Basi William akawa anamsimulia kila kitu huyu dada Hawa, jinsi ambavyo William waligombana na Lorenzo. Basi huyu dada Hawa akawa ameshajua ukweli mzima, na baadaye dada Hawa basi akawa anakuja kuzungumza na rafiki yake Rose kwamba unajua, nataka nitafute njia niwarejeshe hawa wawili waendelee kuwa marafiki, manake William pamoja na Lorenzo hawa wawili kama wakishirikiana basi wanaweza kuja kufanya kazi vizuri kinoma. Basi kweli huyu dada Hawa baadaye anafunga safari anakuja hapa nyumbani kwa Lorenzo na anamkuta huyu dada Lina. Basi bibi Hawa anaingia hapa mjengoni kwa kina Lorenzo, na leo Lorenzo basi anashangaa mara ghafla huyu dada Hawa huyu hapa. Basi mshikaji Lorenzo akawa anajua labda bibi Hawa amekubali ofa, lakini kumbe bibi Hawa amekuja kuzungumza ili kama inawezekana huyu mshikaji Lorenzo pamoja na William wawe pamoja, manake hao wawili walikuwa ni marafiki wa karibu kinoma. Na basi baadaye bibi Hawa akawa anazungumza na huyu dada Lina kama vipi huyu dada Lina Achane na pombe, manake pombe zinamharibia kinoma huyu dada yake na Lorenzo, huyu dada Hawa. Lakini huyu dada Lina basi akawa mkali kinoma, na Lina akaja kujikuta kampiga kinoma Hawa, manake Lina ye waga akilewa anashindwa kabisa kucontrol pombe zake. Basi maskini ya Mungu, huyu dada Hawa baada ya kupigwa na Lina, dada Hawa amepoteza kabisa fahamu na amekuja kulazwa huko hospitali. Da, basi mshikaji Lorenzo akawa anaumia kinoma, manake dadake Lina ileo kashampiga huyu dada Hawa na Hawa kapoteza kabisa fahamu. Basi baadaye mshikaji Lorenzo yeye akawa anagombana kinoma na dada, unaambiwa Lorenzo anagombana kinoma na dada, kwa nini dada kampiga huyu dada Hawa? Na basi baadaye Lorenzo akiwa hapa hospitali analeta ugomvi kinoma na mshikaji William, basi naye akawa na hasira kinoma, kwa nini huyu dada Lina kampiga Hawa? Basi mshikaji William akawa anapiga makelele kinoma, manake daktari amesema huyu dada Hawa pengine huyu dada asiamke tena. Basi mshikaji William akawa anapiga makelele kinoma, anamgombeza huyu mshikaji Lorenzo, na Lorenzo ye mwenyewe ana hasira kinoma, anamchukia dadake Lina, kwa nini Lina kampiga huyu dada Hawa? Basi mshikaji Lorenzo baadaye akawa anarejea nyumbani na anakuja anagombana kinoma na huyu dada Lina, kwa nini Lina kampiga huyu dada Hawa? Lina yote hii anafanya kwa sababu ya pombe. Basi mshikaji Lorenzo akawa anagombana kinoma na dadake Lina hapa ndani. Basi dada Lina akawa anamwomba msamaha kaka, kwamba unajua kaka, kweli sasa hivi mimi nitaacha pombe. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Kwa bahati nzuri hapa hospitali huyu dada Hawa basi leo anakuja kurejesha fahamu. Da, basi William alifurahia kinoma na huyu mshikaji Lorenzo pia basi naye pia alifurahia kinoma, na Lorenzo basi akakamata maua anakuja kumkabidhi huyu dada Hawa baada ya kuamka hapa hospitali, na bibi Hawa basi ile akawa anafurahia kinoma na Lorenzo, na basi hawa wawili ile akawa wanatabasamu tu. Na mara ghafla hapa hospitali basi anakuja kuingia huyu mshikaji William, na William pamoja na Lorenzo hawa wawili bado ni maadui, lakini leo baada ya kuona huyu bibia kapona, basi hawa wawili wanakuja kukumbatiana tena, na hawa wawili wanakuja kuwa marafiki, na huenda hawa wawili wakaendelea kufanya kazi pamoja, manake hawa wawili walikuwa ni noma wakifanya kazi pamoja. Basi siku kadhaa baadaye bibi Hawa anakuja kuruhusiwa kuondoka hapa hospitali, na baadaye bibi Hawa baada ya kuruhusiwa, basi bibi Hawa anakuja kuzungumza na Lorenzo pamoja na mshikaji William kwamba hawa wawili wanapaswa kuwa karibu na hawa wawili wanapaswa kufanya kazi kwa pamoja. Hawa wawili haina haja ya kugombana tena, yani hawa wote basi washirikiane kufanya kazi pamoja, kati ya William, huyu dada Hawa pamoja na huyu mshikaji Lorenzo. Basi kweli huyu dada anakuja kulikutanisha tena ili kundi, manake hao wote wakifanya kazi kwa pamoja watakuwa ni noma mpaka sio poa, unaambiwa. Basi wakawa wanapata chakula cha jioni kwa pamoja, na baadaye basi Lorenzo pamoja na Hawa wakaendelea kuwa karibu kinoma, ile wakawa wanafurahia tu. Siku ambazo zinafuata basi tayari wakawa wanafanya kazi pamoja na wanafurahia pamoja wote watatu, na kampuni inafanya vizuri kinoma, unaambiwa. Basi ikawa ni siku kadhaa baadaye, huyu dada Hawa akiwa hapa nyumbani, mara ghafla anakuja kuletewa hii dokumenti. Basi kweli huyu dada Hawa baada ya kufanya kazi vizuri, sasa hivi amepata bonge moja la dili na kampuni ya serikali. Basi William pamoja na Lorenzo wanakuja kumpa bibia saini mikataba kwa sababu bibia kapewa bonge moja ya dili, unaambiwa. Na baadaye wanakuja kumfanyia surprise hapa nje. Basi huwezi kuamini, bibi Hawa kwa sababu kawakutanisha William pamoja na Lorenzo na kampuni yao inafanya vizuri kinoma, basi wanamfanyia bonge moja la surprise, wanakuja kumpa bonge moja la gari nzuri, unaambiwa. Da, na basi bibi Hawa ile akawa anafurahia kinoma, unaambiwa. Bibi Hawa basi akawa anamkimbilia William pamoja na mshikaji Lorenzo, ile basi akawa anawakumbatia tu, na hao watatu wanafurahia kinoma. Na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, na hii ni time ya kupitia komenti yako. Eti ni majina gani ambayo ukisikia unajua kabisa ya majina yanaongoza kinoma kwa umalaya? Yaani haya majina yana tabia za umalaya kama zote. Basi comment ya kwanza anaitwa Rukiwa, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Wilson anasema tu Mudi, na huyu anaitwa Joshua anasema tu wow, na huyu anaitwa Asuki anasema tu please how I can get this movie, njo DM, come DM. Big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Solomon anasema tu Zawadi, na huyu anaitwa Smith anasema tu majina kama Naomi, na huyu anaitwa Fatuma anasema majina kama ya Uzebe, Riti, Amina, Atifa, Roboti, Mima. Hii Roboti na usikaje tena hapo. Lakini big time kwa comment yako anaitwa Fatuma Juma na anasema mengine utajaza wewe Roboti. Na huyu anaitwa Stani anasema tu Hadija, na huyu anaitwa Paulo anasema tu Amina, na huyu anaitwa Elia anasema wao. Haya, big time kwa comment yako Elia pia. Na huyu anaitwa Swale anasema tu Roboti, na huyu anaitwa Ino anasema tu Baraka, na huyu anaitwa Gilbert anaweka tu Isokopa, na huyu anaitwa Mary anasema tu Martin, na huyu anaitwa Alice anasema tu majina kama Clara, na huyu anaitwa Tumaini.
Big time kwa comment yako Tumaini pia. Na huyu anaitwa Zekaria anasema tu akinai, anasema tu Joakilina. Na huyu anaitwa Moka anaweka tu hizo emoji za kucheka. Na huyu anaitwa Charity, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Justin, big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Haji anasema tu bro umetisha sana, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Bosed anasema tu pa. Na huyu anaitwa Peter anasema kaka da, big time kwa comment yako Peter Shayo pia umetisha. Na huyu anaitwa Sylvia anasema tu Amina Aisha ni noma. Na huyu anaitwa Tina Mgaya anasema tu nakupenda roboti. Na huyu anaitwa Ami Fosi, big time kwa comment yako Ami Fosi, hizi filamu ziko mbili tu. Na huyu anaitwa Monye, big time kwa comment yako Monye pia. Na huyu anaitwa FP Mwendia anasema tu Purity. Na huyu anaitwa Kwekwet, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Luka anasema tu okay. Na huyu anaitwa Razaka anasema tu Mariam. Na huyu anaitwa Glory anasema Umaraya Aisha. Na huyu anaitwa Lina anasema tu Ana. Na huyu anaitwa Dieudo anasema humu tu. Na huyu anaitwa Queen anasema ni tabia ya mtu. Big time kwa comment yako Queen. Na huyu anaitwa Sabrina, big time kwa comment yako Sabrina pia. Na huyu anaitwa Rosa, big time kwa comment yako Rosa pia. Na huyu anaitwa Poniaga, big time kwa comment yako Poniaga. Na huyu anaitwa Velo anasema tu Amina. Na huyu anaitwa Dema, big time kwa comment yako Dema pia. Na huyu anaitwa Mwantime anasema tu kina Salma, big time kwako. Na huyu anaitwa Ana anaweka tu hizo kopa. Na huyu anaitwa Lifsi, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Gadabra naye big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Laudos, big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Johnny anasema watekaji walikuwa hawapo serious. Na huyu anaitwa Abdullah, big time kwa comment yako Abdullah pia. Na huyu anaitwa Juliet anasema tu Johnny. Na huyu anaitwa Suleiman, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Bright anasema tu Vanessa. Na huyu anaitwa Adamu Abdalla anasema Vero, Sarima, Jina Dita, Nelsa, Neomisa na Fatima. Haya, big time kwako Adamu pia. Na huyu anaitwa Ramadhani anasema Mariam kubabake. Ah, big time kwa comment yako Ramadhani pia, ukali wa maneno basi tafadhali. Na huyu anaitwa Amani Paki, big time kwa comment yako Amani Paki. Na huyu anaitwa Clinton anasema tu Chantel. Na huyu anaitwa Jenny anasema kina Baraka, big time kwa comment yako Jenny pia. Ama kweli Mungu atulinde kina Baraka. Na huyu anaitwa Siombo pia anasema hii nayo ni noma sana. Na huyu ana jina la Kiarabu anaweka tu hizo kopa. Na huyu anaitwa Ana anaweka tu kopa kama zote pia. Na huyu anaitwa Edmond Mdala anasema kazi kubwa sana kiongozi, big time kwako Edmond. Na huyu anaitwa Patrick Kabamba, big time kwa comment yako Patrick Kabamba pia ni familia huyu. Na huyu anaitwa Johnson, big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Obedi, big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Esther, big time kwa comment yako Esther pia. Na hii ndiyo comment ya mwisho kwa siku ya leo, lakini kama hujadondosha comment yako, hebu dondosha comment yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie eti umehitimu darasa la saba mwaka gani? Umemaliza darasa la saba mwaka gani? Dondosha comment yako hapo chini, niambie eti umemaliza darasa la saba mwaka gani, na comment yako itasikika na itaonekana live on your big screen kwenye next recap. Lakini pia usisahau kupita pale TikTok, sasa hivi tuko live kama Robotingwa TV, pita pale, endelea kupata buruda kama zote pia. My nickname mimi naitwa Roboti na lil name naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here.